Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Masudi Ali Mohamed amewataka wakuu wa idara ya Chuo cha Mafunzo Zanzibar kuhakikisha mradi wa Chuo cha Mafunzo cha Watoto unaoendelea huko Anyegwa Mchana unamalizika kwa wakati walioupanga ambao ni mwezi Septemba na kuendana na thamani iliyotolewa. Amesema hayo alipofanya ziara katika eneo hilo na kusema kwa sasa mradi unaridhisha kwani umefikia asilimia zaidi ya 90 tofauti na hapo mwanzo walipotembelea mradi huo ulikuwa chini ya asilimia 50, na kusema gereza hilo litakuwa la kisasa zaidi kutokana na miundombinu iliyopo katika eneo hilo tofauti na vyuo vingine vilivyopo.
Lakini agizo langu au agizo la serikali tulilolitoa hapa ni kutaka mradi huu ukamilike kwa haraka, kwa wakati, na tumekubaliana mpaka kufikia mwezi Septemba itakuwa kila kitu kimekamilika hapa. Lakini pia tumetaka ukamilishaji huo uendane sambamba na thamani halisi ya fedha. Tumekubaliana hayo, na si kwa mradi huu peke yake, lakini kwa miradi mingine yote inayotekelezwa na chuo cha mafunzo, ikiwemo hata miradi ambayo iko Pemba. Kwa hiyo nishukuru kwa maana kamishna na wapiganaji wamenipatia maelezo, na baada ya makubaliano hayo ni kwamba sasa kufikia mwezi Septemba watakuwa tayari wameniletea taarifa ya kukamilika kwa mradi huu, ili mradi huu sasa uweze kutumika kwa ajili ya lengo lililokusudiwa. Na kwa sababu kamishna yupo, nilipenda na yeye angesema hayo. Nakumbuka tulikuja miezi mitano sita nyuma iliyopita hapa, ulikuwa mradi huu umefikia chini ya 50%. Lakini kwa sababu ya msisitizo ambao tuliuweka na kusimamiana kwa dhati, tunashukuru leo tumekuja mradi huu kwa asilimia zaidi ya 90 na kitu umekamilika. Kilichobakia ni uingizaji tu wa vifaa kwa maana ya vitanda na vitu vingine. Hili litakuwa ni gereza la kisasa kwa wakati huu, kwa sababu ni gereza ambalo litakuwa linaendana tofauti sana na vyuo vya mafunzo vingine. Tunajua sisi Zanzibar tuna chuo cha mafunzo, si magereza. Kwa hiyo chuo hichi kitakuwa ni tofauti sana. Kimetengenezwa kwa miundombinu ambayo wanafunzi watajifunza stadi za maisha tena kwa utaratibu mzuri, lakini pia wanafunzi watakuwa maeneo yao wanaotumia wakati wa kupumzika kwao yamezingatia zaidi afya zao, tofauti na vilivyo vyuo vingine pengine katika maeneo baadhi kwa sasa. Kwa hiyo tuseme tunashukuru mradi huu ambao serikali inaendeleza, mwezi Septemba itakapofika utakuwa umekamilika kwa asilimia hiyo. Lakini wakumbushe tu wapiganaji wote, makubaliano yetu ya mwezi Septemba hayo ni makubaliano ya kweli. Kipindi kile tulipokuja na leo hali iko tofauti, tumepiga hatua kubwa, na ndio maana nimesema leo ni washukuru sana, tukasimamie hilo. Kumbe kila mmoja akisimamia wajibu wake, kila kitu kinawezekana.
Aidha, amewataka kufanya kazi kwa mashirikiano ya pamoja ili kuhakikisha mradi huo unakamilika na kusema kuwa eneo hilo lina uwezo wa kubeba wanafunzi 250. Hivyo serikali ina dhamira ya kufanya eneo hilo kuwa eneo la chuo cha mafunzo kwa wanafunzi wa aina mbalimbali.
Jengo letu hili linachukua wanafunzi wangapi? 250. Sasa tunatakiwa sisi, agizo langu jingine, chuo cha mafunzo kikae kifikirie upya, kwa sababu tukisema kwa mwaka au kwa mwezi mzima chuo hichi kinahudumu kwa wanafunzi 5, wakati chuo kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 250. Tutengeneze option huku tukisubiri mradi mwingine kukamilika, kwa maana kusubiri ujenzi wa majengo mengine au vyuo vingine. Tutengeneze utaratibu wa kupata au namna kutengeneza ya kuchukua wanafunzi wa aina nyingine ambao tutatumia ndani ya chuo chetu hiki. Kwa hili litaka hasa, kwa sababu dhamira yetu ni kuona eneo hili ndio linakuwa eneo la mafunzo, kwa maana chuo cha mafunzo hasa eneo lake linakuwa hapa Hanyegwa Chana. Na ndio maana kwenye mradi huu tuna majengo ya kiutawala, tuna majengo mengine kwa ajili ya wanafunzi wa aina mbalimbali. Iko haja kutoa mashirikiano ya dhati, nirudie kusema hivi, kwa kamishna wetu mpya. Iko haja kutoa mashirikiano ya dhati kwa kamishna wetu mpya. Nayasema hayo Hatuwezi kufanya kazi bila mashirikiano. Miradi hii inatakiwa imalizike, na ili imalizike lazima sote tufanye kazi kwa pamoja. Sisi ni majeshi, tukikubaliana na tukasimama pamoja, kila kitu kitamalizika kwa wakati. Na ndio maana leo nimesema ni vigumu sana mimi kupongeza, lakini leo nimepongeza kwa sababu nakumbuka nilikuja hapa miezi 6 nyuma, nilikuta mambo yako ovyo, wengine mpo hapa mnakumbuka, na sikuelewa kadiri ya kitu ambacho nilikuwa nikielezwa kuhusu mradi huu. Lakini leo alhamdulillah, kwa nini? Si tunaona hali iko vizuri, hali iko vizuri. Kitu kikubwa tu ninachotaka kuwasihi, mazingira haya pia nayo yawekwe mazuri, pamoja kwa maana ni chuo, lakini hakina maana ikiwa kutakuwa hatuko katika mazingira mazuri.
Kwa upande wake, kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar Hamis Bakari amesema kuwa watahakikisha maagizo waliopatiwa wanayatekeleza kwa muda waliopangiwa.
Kama alivyotuagiza Mheshimiwa Waziri, sisi tunaahidi kwamba yote yale maagizo aliyotoa tutayatekeleza kwa muda uliopangwa, na pale tunapokuwa tumekwama basi tutajulisha kabla, lakini tunaahidi kwamba yote ambayo yameagizwa na serikali kupitia Mheshimiwa Waziri tutatekeleza, na mwezi Septemba, Mungu akitujalia, tutafungua gereza hili kama ilivyopangwa. Gereza hili kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwa ajili ya watoto, lakini kutokana na namba ya wanafunzi watoto tunaopokea, gereza hili ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kuiomba serikali ibadili matumizi, baada ya kutumia watoto hapa basi tutumie kwa wafungwa wale wa vifungo vidogo na wale wenye mahitaji maalum.
Mradi huu wa chuo cha mafunzo cha watoto uliopo Anyegwa Mchana ulianza mwaka 2016 na ulitakiwa kukamilika 2020, ambapo hadi sasa umekamilika kwa asilimia 98. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.